Waandishi wa habari, sasa nakuja kwenye hali halisi ilivyo. Mfumuko wa bei wa taifa kwa kipimo cha mwaka ambacho huwa tunapima taarifa hizi kulinganisha mwezi uliopo na mwezi kama huu mwaka uliopita, ndio tunapata mfumuko wa bei. Ni kasi ya kupanda kwa bidhaa na huduma mbalimbali nchini. Sasa kwa mwezi Machi, mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi ulioishia Machi 2019 umeongezeka kidogo. Umeongezeka kidogo hadi asilimia 3.1 kutoka asilimia 3 kwa mwaka ulioishia Februari 2019. Hii inamaanisha nini sasa? Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Machi imeongezeka ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia Februari 2019. Na ukiziangalia fairisi ambazo zinaonyesha jinsi gani bidhaa zinapanda, fairisi za bei zimeongezeka hadi 116.23 mwezi Machi 2019 kutoka 112.70 mwezi Machi 2018. Kumbuka kwamba tunalinganisha na kipindi kama hiki hiki mwaka uliopita. Ndio maana tunasema kwa kipindi kinachoishia, over the period, ndio maana yake tunachokuwa tunasema. Ndugu waandishi wa habari, sasa tuangalie hii ni kitu gani kimechangia aka ka pointi moja kaongezeke. Ndio kitu ambacho ni cha muhimu ambacho tunatakiwa tukijue. Kimsingi kitu kilichochangia kuongezeka hiki kipoint kimoja hiki ni bidhaa ambazo sio za vyakula, non-food, ndio kimechangia kuwepo kuongezeka kidogo ka point yako kamoja. Sasa mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji ambayo tulitegemea kuwa tunasema kila mara, huo umepungua hadi asilimia 0.1 kutoka asilimia 0.5 kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2019. Na maana kiangalia sasa chakula kinazidi angalau kwa ujumla wake, sio kwa kila kitu, kwa ujumla wake imepungua hadi asilimia 0.1. Lakini kwa mwezi uliopita ule ambao ulikuwa ni Februari ilikuwa ni asilimia 0.5. Na maana kupanda au kuongezeka kwa kasi yake kumechangiwa na bidhaa ambazo sio za vyakula. Mfumuko wa bei wa kipimo cha mwaka kwa bidhaa za vyakula vinavyoliwa nyumbani na kwenye migahawa kwa mwezi Machi 2019 na wenyewe umepungua hadi asilimia 2 kutoka asilimia 2.3 mwezi Februari 2019. Na kasi ya mabadiliko ya bei kwa bidhaa zisizo za vyakula kwa mwezi Machi ndio limeongezeka sasa hadi asilimia 5.7 kutoka asilimia 5.1 kwa kipindi cha mwezi kipindi kilichoishia mwezi Februari 2019. Ni vema nikataja baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwezi Machi 2019. Hii ni pamoja na mavazi na viatu kwa asilimia 3.4, kodi ya pango kwa asilimia 4.7, mafuta ya taa kwa asilimia 8, mkaa kwa asilimia 13.1. Kama mnavyojua Watanzania wengi hasa mijini wanatumia mkaa, na mkaa una mizania mikubwa katika kundi hilo hilo la nishati, lina asilimia kubwa. Kwa hiyo ikiongezeka 13.1 ni kubwa. Na pia wengine wanatumia kuni, na hii inaonyesha kwamba kuna ongezeko la asilimia 27.2. Huduma za afya imeongezeka kwa asilimia 1.8, dizeli kwa asilimia 8.3, chakula na vinywaji kwenye migahawa kwa asilimia 4.2 na malazi kwenye mahoteli ni kwa asilimia 5.7.
Hii niliyosema kwa ujumla ni kuangalia kipindi kile kile kuanzia mwaka jana mwezi kama Machi na kuishia Machi mwaka huu. Sasa tuangalie badiliko sasa la mwezi Februari na mwezi Machi. Mabadiliko yakoje kwa mwezi huu tuna huu, sio kipindi kinachoishia. Naomba tumwe msichanganye hayo mambo. Sasa ukiangalia badiliko kwa bei ya mwezi Februari hadi Machi limeongezeka kwa asilimia 1.4. Badiliko kubwa hilo kati ya mwezi Februari na Machi. Kwa ujumla wake ni asilimia 1.4 ikilinganishwa na ongezeko lililopita ilikuwa asilimia 1.1 kati ya Januari na mwezi Februari 2019. Kwa hiyo kasi yake imeongezeka kidogo ikilinganishwa na kipindi kilichopita. Kwa hii miezi miwili, sio kipindi kinachoishia mwezi fulani. Nadhani hapo mnanielewa. Kama mtanielewa mtaniuliza maswali. Na ukiangalia na failisi zake zimeongezeka pia. Failisi ni jinsi gani bei zinavyopanda siku hadi siku. Mfumuko wa bei ni kasi yake. Mmeelewa hiyo? Naomba ni zidi kukazia hilo. Kwa hiyo failisi kuangalia miezi miwili zimeongezeka hadi 116.23 mwezi Machi kutoka 114.63 mwezi Februari 2018. Kuongezeka kwa failisi ya bei zimechangiwa na kuongezeka kwa bei za bidhaa baadhi. Kwa miezi hiyo miwili, mchele ni asilimia 0.7, mahindi asilimia 0.5, unga wa mahindi kwa asilimia 3.4, samaki wa beach kwa asilimia 0.7. Na labda nitaje ndizi za kupika, sijui mnasema za kupika au za nini, ni kwa asilimia 3.3 kwa wale ambao tunatoka Bukoba na sehemu nyingine, na sasa hivi wote tu wanakula ndizi siku hizi. Kwa hiyo 3.3. Ukiangalia na viazi vitamu kwa asilimia 2.8. Ni baadhi tu, ningeweza kutaja vyote, lakini ambavyo naona vina uzito zaidi au tunasema zina mizania mikubwa zaidi. Sasa tuangalie kwa upande mwingine, baadhi bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa faida ya bei ni pamoja na mavazi. Mavazi kwa ujumla wake na viatu kwa asilimia 0.2, kodi ya pango kwa mwezi asilimia 1.8, mkaa kwa asilimia 5.6, kuni kwa asilimia 3.7, bidhaa za fenicha nyumbani kwa asilimia 0.8 na huduma za malazi mahotelini kwa asilimia 0.8.